Ya karibu, kwa sababu alikuwa anajua nini mimi majukumu yangu, nipatikane wapi kwa muda gani.
Nipatikane wapi kwa muda gani?
Yule mchezaji wa Singida Black Star pale po kwa mkopo ujue. Maangalia yule Sabri alivyokuwa ndio na stake, nataka steka kama yule. Anafunga goli la karibu kuliko la mbali. Na kwa nini anafunga? Chagamba, mimi sikufichi. Kosti tuliwawahi tu. Lakini ile mechi half time tu ingeenda moja b. Na striker unatakiwa umsifu sehemu ambayo beki afiki. Akaenda kufunga hiyo sehemu moja kwa moja. Lakini sasa Dese alifika. Kafikaje?
Nani alienda kuhakikisha?
Sasa yani kafika sehemu ambayo beki kashamaliza.
Aje.
Mavambo anapandisha timu kwa usalama kuliko Fabrice Ngoma, kwa sababu kukutana na timu yenye hatari,
Kwa mistake kama zile.
mistake kama zile, tutasingizia vyumba vimepuliziwa dawa, wachezaji wamerudi wazito. Tumeona na
Wataalamu wa bima kutoka Tanzania MJN Insurance Company ambao hao wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wanakupa bima kwa ajili ya makazi, wanakupa bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi, ambao wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, ambao kwa kupitia QR code hii hapo unaweza kuscan na kukata bima yako, huku mimi na Miraji tukiwa tunazungumza na mawakala wao wote wanapatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar. Na kazi yao kubwa, wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji wewe. Bila kusahau Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume ambao hawa makao yao makuu ni hapa Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Lakini pia Ego Motors ambao wanakupa ama wanakuagizia gari ya ndoto yako kwa kupitia njia ambayo iko salama na nafuu kwako. Aidha uagize gari kwa kulipia keshi moja kwa moja, lakini vile vile iko njia ya kulipia gari kwa awamu mbili, 50% unapewa gari yako alafu unamalizia 50% iliyobaki. Lakini vile vile kwa ndinga kibubu, maana yake ni kwamba unaweza ukadunduliza bukubuku zako mpaka pale ambapo utafikisha kiasi cha kuchukua gari yako. Hawa wanapatikana Sinza Igesa Road. Lakini ukumbuke ya kwamba ukinunua gari kutoka Ego Motors kuna ofa kabambe ambazo unaweza kuzipata. Utapata triangle, utapata kapeti ya matope, utapata fire extinguisher, lakini vile vile kwa hivi sasa utapata ofa ya kujaziwa mafuta full tank. Hawa wote wababe watatu wamenituma nije kwa Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online tuzungumzie kiwango cha Steven Desse Mukwala, goli 3-0 ikiwa ni hat-trick ya tatu katika ligi kuu ya NBC mwaka 2024 2025. Ya kwanza ikifungwa na Stephane Aziz Ki, ya pili ikifungwa na Prince Dube, lakini ya tatu ikifungwa na Steven Desse Mukwala akiwa uwanja wa ugenini dhidi ya Coastal Union. Miraji mara moja, Che Guevara.
oya we, oya we, oya we.
Kwema kwema. Kwema kwema.
Kama kana makochari, kama kawa record.
Miraji Ramadhani umeiona lakini.
Alhamdulillah nimeiona. Mimi leo nina chungu cha pili.
Leo na chungu cha pili. Wewe umeanza jana?
Leo nina chungu cha pili. Mimi nimeanza jana. Yeah.
Bwana Ramadhani karimu kwa wanafamilia wote wa Finest. Inaendaje lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, inaenda poa, inaenda poa.
Miraji bwana, tuzungumze kiwango cha Steven Desse Mukwala kabla sijaanza kuzungumzia mchezo wenyewe. Nikukumbusha kuna siku mimi nilikwambia Miraji Desse bora kuliko Ateba. Umeona jana?
Jana tunamzungumzia jana.
Jana ndio umemuona.
Jana nimemuona, tunamzungumzia jana.
Ndio.
Kazini kwake kuna kazi.
Na kaifanya kazi
Na kaifanya kazi. Kwa hiyo tunazungumzia jana.
jana.
Jana kafanya kitu kwangu mimi ni kikubwa sana.
Kwako kikubwa.
Na kuna vitu vingi kafanya jana, yani vina faida kubwa sana. Mona kwa mastreka wa sasa.
Vina faida sana kwa mastreka wa sasa.
Unajua Chagamba, striker mzuri ni yule anayefunga goli la karibu.
Goli la karibu.
Huyo ndio striker mzuri. Yaani mimi ukiniambia striker anayefunga goli la mbali na karibu, mara moja unachukua yupi wa karibu?
Kabla sijaja kwenye hilo swali, jana mlibadilisha kikosi. Mimi nikaona mauzauza pale kwenye kile kikosi, nikasema ukocha analenga kitu gani? Lakini baada ya mchezo kuanza, kwanza nimeona utofauti wa kikosi hichi na kikosi kile ambacho nimekizoea. Kama kikosi hichi kipindi cha kwanza kilikuwa kina morali kubwa sana, yani spidi kali, mpira unatembea, lakini vile vile wachezaji wanapatikana kwenye maeneo yao. Nikashawishika kama dakika 30 hivi, nikasema kwa nini kocha asianze na hii, asiwe anaanza na hichi, akaachana na kile. Lakini kumbuka maajabu ambayo amefanya na kikosi kile. Nasema labda mna kikosi kipana.
Unajua Chagamba, kuna mchezaji anahitaji muda.
Ndio.
Alafu kuna mchezaji anahitaji nafasi.
Anahitaji nafasi. Hapa tunamzungumzia mchezaji bora na mchezaji mzuri.
Ushasoma. Ukimwangalia Duchu alikuwa anahitaji muda. Ndio maana unakuta alikuwa anatolewa kwa mkopo.
Anaondoka anarudi, ndio
Anaondoka, anarudi, anaenda Mtibwa akacheze, anarudi Simba. Yule alikuwa anahitaji muda.
muda ajitengeneze.
Ajitengeneze. Na hata ukimwangalia Ali Salim takriban msimu wa 6 mpaka wa 7 au wa 5 yupo Simba. Na wanapita makipa wakubwa mbalimbali, yeye bado yupo.
Yuko pale muda, ndio
Yule naye alikuwa anahitaji muda. Umeona? Lakini anaenda kutuonesha kiwango chake. Kama yeye alikuwa anahitaji muda ajitengeneze, anaenda kutuonesha kiwango chake. Hajaanza leo ukimfuatilia Ali Salim.
Sahihi.
Makosa anayo, lakini anaendelea kujifunza. Umri wake bado unaruhusu, lakini kwa sasa umeona kwa kiwango alichokuwa nacho Ali Salim, sasa ndo anahitaji nafasi.
Anahitaji nafasi, sio muda tena.
Muda akashapata. Washapita makipa mbalimbali wakubwa pale Simba. Yaani kama hajaokota kitu kupitia wale makipa, basi Ali Salim watu wache.
Kwamba kama hujajifunza wamepita wengi hawa, fanya nao mazoezi kila siku.
Tumekupa muda. Maanake muda unavyopewa ujifunze ujue.
Ndio lengo la kupewa muda.
Ushanielewa? Ndo lengo la kupewa muda. Ndo unamwona Duchu. Mimi nimefurahi sana jana kumuona Duchu kapewa muda. Umeona anaenda kutuonesha kitu kama sasa mimi nahitaji nafasi.
Kwani Miraji aka katabia ka mabeki wenu wa kushoto, amini mabeki wenu wa kulia wanacheza kama mawinga, nani anakaingiza pale kwenu pale? Maana Kapombe mifumo Maana Diduchu sasa hivi anakunja kona kuingia ndani.
Yeye Chagamba ni mifumo. Chagamba ile ni mifumo. Chagamba ni mifumo, ndio maana nikakwambia Chagamba ukimwona Shabalala na Kapombe wanaishia mstari wa kati, hiyo mechi kwetu ni ngumu zaidi ya ngumu.
Ngumu.
Lakini ukiona mechi Shabalala Kapombe anaingia afu anapiga mitungi yote inakuwa ya hatari, 99.9% hiyo mechi hutoki.
Kapombe ananing'inia kwenye kikona hichi. Kashakamatwa mtu tayari.
Hutoki hiyo mechi. Na ukipata suluhu itakuwa sherehe kama za Azam.
Miraji, baada ya kikosi ulitegemea kuona uchezaji wa namna ile jana?
Ya, nilitegemea kwa sababu sina hofu na Mavambo. Mavambo ni mchezaji bora, anahitaji nafasi tu. Ushanielewa, akaenda kutuonesha. Sijui unanielewa Chagamba kama anaitaka dabi. Mwangalie Yusuf Kagoma alivyokuwa ipo free. Pambo anashuka chini, anachukua mali, umeona, anasogea mbele. Anamwambia Yusuf Kagoma nenda kulia, nenda kushoto, mimi nipo kwenye eneo lako. Yeye akikamata mali, Yusuf Kagoma anamwambia Mavambo nenda kulia, nenda kushoto, mimi nipo kwenye eneo lako. Umeona, anakusaidia kwenye kukaba kwenye spidi, anakusaidia kwenye kukaba bila spidi, na anakusaidia pale anapokuwa na mpira, na anakusaidia pale hana mpira. Mavambo na wala hahitaji kuzungurukwa sana. Yaani kipindi ambacho timu inahitaji sasa kucheza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja binafsi, timu ishaelemewa, Mavambo anakupa faida.
Mimi Miraji.
Tofauti kubwa sana na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma atakupa kitu pale anapopata usaidizi wa Jean Charles Ahoua, aidha Kibisawala au Kibu Dennis, wote waingie kati, watu wawili na yeye aongezeke watatu. Ndio maana unaona ile mechi na Azam hakustahili kumaliza ile mechi. Umeona ile mechi itakuwa kadi nyekundu Fabrice Ngoma mapema, kwa sababu faulu hapo wanazozicheza zote ni kadi zile.
Mapema kabisa. Afu
Hakuna hata faulu moja alicheza Fabrice Ngoma haistahili kadi. Na kwa sababu gani? Alikosa msaada kwa Jean Charles Ahoua na alikosa msaada aidha kwa Kibisawala au kwa Kibu Dennis. Manake ndani hawapata watu hawa wawili waanze kumkabia okote. Lakini kuna kipindi timu haihitaji iko kitu. Yaani inahitaji Chagamba sasa ni uwezo wako binafsi.
simama wewe kama wewe, hamna msaada.
Wewe kama wewe, hakuna msaada. Unamkuta mwenzako siku ya kuamka vizuri. Sasa wewe unatakiwa uamke vizuri, wewe ndio msaidie.
Umtengeneze huyo.
Sasa kitu kile anakupa Mavambo.
Kitu gani?
Kujiamini, Mavambo anajiamini sana. Yaani anajiamini sana. Yaani lile boli analijua mpaka sasa naona mimi naweza nikafanya kitu chochote.
Miraji, mimi binafsi naamini leo hii yani ndo nimeamini kwamba kwa nini Mzee Saidi yule mchezaji anapenda kumuimba. Oye, ana vitu vitu namna anavyopokea mpira.
Iko sasa ndo anatakiwa apunguze. Iko sasa ndo anatakiwa.
Vile vitu vitu.
Yaani iko ndo anatakiwa apunguze. Mavambo anaweza akachukua mali kwenye boksi, lakini pale pale akataka kukuletea vitu tu.
Manjonjo.
Sasa zile ni hatari. Umeona zile ni hatari watu wakipita na mpira. Lakini ni mchezaji ambaye Chagamba anakupa vitu viwili. Yaani Mavambo anakaba salama kuliko Fabrice Ngoma.
Miraji.
Mavambo anapandisha timu kwa usalama kuliko Fabrice Ngoma, kwa sababu kuna kipindi timu haihitaji kupandishwa kwa kupiga pasi ndefu.
Tutembee.
Kuna kipindi timu unatakiwa upandishe kwa kupunguza, umeona, Ukubwa wa uwanja manake namaanisha vipi? Tunapiga counter attack, si ndio? Beki katanuka, beki katanuka, mbele kuna mtu pale, utakiwi kupiga pasi, unatakiwa uende au uwavute waje. Sasa wanaangalia Chagamba anapiga wapi?
Watakapoanza kuingia kuna mtu huku, kuna mtu huku.
Kipindi sasa wanapoufinya uwanja, wewe ndio unaenda kuutanua uwanja sasa, unapiga pasi salama.
Pembeni, pembeni.
Sasa Fabrice Ngoma iko kitu kanyimwa. Fabrice Ngoma akisogea tu tachi ya kwanza ya pili kapiga.
Imepigwa.
Sasa vile unaweza ukakuta watu bado wapo kwenye maeneo. Ushanelewa?
Dondosha mpira katikati ya adui na ndugu yako.
Ikawa sio salama. Angalia goli tulowafunga Azam. Lile goli la kwanza tunachomoa, amwangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis aliupunguza uwanja. Afu baadaye ndo akaenda kuutanua uwanja.
Kwamba wote nifuateni kwanza.
Wakamfuata Kibu. Sasa kitu kile Mavambo anakupa. Mavambo ule akitokea kati ile kitu anakupa. Labda tu pasi isifike salama, lakini ana uwezo kupunguza uwanja, alafu akautanua uwanja. Akafanya vitu viwili kwa wakati huu.
Mmoja.
Sasa Fabrice Ngoma anafanya kitu kimoja.
Tuambie namna ambavyo mmewaua Coastal Union goli 3. Namna zilivyopatikana patikana. Kuna mtu mpaka sasa hivi hakuangalia highlight, kuna mtu mechi ya kuangalia, anatamani kujua huyu Dese mpaka anazungumzwa hivi, kwani alifanya maajabu gani? Goli la kwanza, la pili, la tatu, ilikuwa kuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka magoli yakawa yanapatikana?
Chagamba, mechi ilikuwa ya heshima sana kwa Coast. Coast walituheshimu, wakawa wanatushambulia kwa kustukiza. Ukiangalia Maabadi alikuwa kwenye kiwango bora sana. Ushanelewa Chagamba, walikuwa wanatokea pembeni. Na hata ukimwangalia yule bwa mdogo yule Sabri alotoka katika Serengeti ile ambao tuliochukua kombe juzi hapa. Ushansoma yule dogo mimi nilimuona kwenye yale mashindano nikasema huyu ni kumbe yule dogo kupotea kashasainiwa na Singida Black Star.
Mtu
Yule mchezaji wa Singida Black Star pale ipo kwa mkopo ujue. Maangalia yule Sabri alivyokuwa anampa wakati mgumu mwanangu, hakuna noma. Unamwona kabisa dogo kweli anahitaji kweli kucheza mpira, dogo kweli anahitaji muda. Yaani yule dogo ana kipaji, hawezi kupata nafasi kwa magiant. Anatolewa kwa mkopo, maana yake umeona akapate muda wa kujifunza.
akapate muda wa kujifunza.
Unaona muona kabisa anajifunza vizuri. Ndio maana alimaliza dakika zote 90, kastahili. Anakuja kuisaidia beki yake, anapandisha timu. Yaani ukiangalia zile counter attack kwa wanatuvizia sisi Coast zilikuwa salama, lakini hazikuwa salama kwenye zoni ya mwisho. Yaani kipindi mtu mpira unapomdondokea walikuwa naweza kweli kushambulia. Kipindi sasa tukafanye sasa maangamizi pale ndo Coast walikuwa wanashindwa kufanya sasa yale maangamizi. Lakini kipindi wanashambulia ukitoka kwa Maabadi, ikitokea kwa Sabri, walikuwa salama Coast. Kwa hiyo Coast nyuma walikopo wengi, kwa sababu wanajua kabisa Simba umeona wana staili gani.
Watakuja sana.
Umeona wasikimbie. Kwa sababu ukitaka kuwazuia Simba kwanza, cha kwanza wasikimbie. Umeona? Alafu pili wasilazimishe nafasi sehemu hakuna nafasi.
Finya finya uwanja.
Yaani ukiweza hivyo vitu viwili, tusikimbie, Kibisawala asilazimishe nafasi sehemu hakuna nafasi. Ukiwini hivyo vitu, Chagamba hiyo mechi tusubiri kadari ya Mungu.
Miraji.
Ushanelewa? Kwa hiyo kwa mbinu alizoingia nazo Mwambusi, kaingia na mbinu za mpira sana. Mwambusi anayejua Simba wanacheza staili gani, ushanelewa? Kwa hiyo aliweza kukaba pembeni. Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, Nkibi Sawala, Kibu Dennis walikuwa wanaingia sana ndani. Nani anapita? Unamkuta Duchu anapita. Na mwanangu hakuna noma kipindi cha kwanza alikuwa pandi sana. Kwa sababu gani? Yule dogo Sabri alichafuka, alikuwa ipo vizuri vibaya mno.
Muda wote anaambia bakini huko huko na
Kwa hiyo upande huu wa mwanangu mwenyewe ushansoma palikuwa salama, upande wa Duchu palikuwa salama. Umeona, ndio maana ukutakuta Duchu alikuwa anacheza kama winga. Na tunamtumia vipi Duchu? Tumtumie kwenye pasi fupi, tumtumie kwenye pasi ndefu.
kwenye mwendo.
Kwenda mwendo. Manake Duchu akiweza kuifungua timu, Nkibi Sawala anaweza kulazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Chagamba ndo kitu ambacho kilichotokea. Kwa nini Dese alikuwa anafunga magoli ya karibu?
Hapo sasa
Dese alikuwa anafunga magoli ya karibu kwa sababu alikuwa anajua nini mimi majukumu yangu, nipatikane wapi kwa muda gani.
nipatikane wapi kwa muda gani?
Kikubwa namwombea dua Mwenyezi Mungu apokee dua yangu, awe na muendelezo wa kutosha. Dese kapata nafasi tatu.
Na apate na namba pia.
Hilo jambo la Fadlu. Ila mechi yote akicheza, mimi nataka afanye kitu kama kile. Jana kapata nafasi tatu.
Na kamaliza zote.
Kwenye nafasi tatu kwa striker anatakiwa afunge nafasi moja. Dese kahukumu zote. Na hakuna goli gumu alofunga Dese kama goli la tatu. Alafu niambie kwa nini?
Miraji, hakuna goli gumu kama goli alilofunga Dese goli la tatu. Wakati huo goli la tatu mimi naona kama asante kipa ile.
Asante kipa.
Ndio.
Chagamba.
Zile ni sehemu ambazo beki afiki.
Afiki.
Na striker unatakiwa umsifu sehemu ambayo beki afiki. Akienda kufunga hiyo sehemu, Chagamba huyo ni striker. Na kafanya minuso ya kistriker. Mfano mdogo, watu wamefunga basi. Si ndio?
Ndio.
Mpira hakuna kupita kushoto, hakuna kupita kulia.
Wala kulia, hata katikati haupiti.
Hakuna kupita Duchu wala hakuna kupita kuna noma. Wala pakati hakuna kupita Jean Charles Ahoua. Mona Nkibisa wala anadesha anaingia kushoto, mona kama anatokea kulia, anafusi tena kulia, anapiga mashine kwenye upande wa kulia. Si ndio? Amwangalie Dese alikuwa wapi?
Katikati.
Kama wewe beki imepigwa shuti, wewe unadhania nini kinaenda kutokea kwa kipa?
Kama sio goli anatoa hiyo.
Anatoa, maana yake aiza iwe kona au kadaka moja kwa moja. Lakini sasa Dese alifika. Kafikaje?
Nani alienda kuhakikisha?
Sasa yani kafika sehemu ambayo beki kashamaliza akili, kama kipa na daka ukona tukabe wote. Dese kasema ile sio kona, mimi naenda, manake kaenda kufika sehemu beki afiki.
Naenda kuthibitisha.
Yule ndo steka anatakiwa, ananusa hatari. Ndo maana mimi nampenda mchezaji yote anayepiga on target.
Sawa sawa.
Kwa nini namkubali? Lolote linatokea.
Inatokea.
Mpanzu kaenda kupiga on target.
Na limetokea goli.
Dese kaenda kufika sehemu beki afiki, kashamaliza majukumu yake. Wewe lile goli kwa mfano, lile goli manake kama unaanza kulaumu kwenye kiungo wa chini mkabaji. Umeona kwa nini Mpanzu anadeshi?
Alikuwepo wapi mpaka anapiga?
Mimi namba 4 tayari nishamchukua Jean Charles Ahoua. Mimi namba 5 mimi nishamchukua Mukwala Dese.
Niko na Dese.
Wewe umemchukua nani?
Huyu mbona anazunguka hapa?
Manake tukija kukagua, kipa kumbe alitufungisha. Huu sio mpira wa kufungwa. Ushanelewa? Manake lile goli Chagamba, wewe kwa mpigaji unahesabu moja kwa moja, ingia ukipa acheze. Lakini Dese kaenda kufika sehemu beki afiki. Mimi ndo nataka steka kama yule. Anafunga goli la karibu kuliko la mbali. Na kwa nini anafunga goli la karibu? Ananusa hatari. Na steka wote anainusa hatari. Chagamba huyo kila muda atakufunga. Kila kwa sababu anakaa kwenye maeneo yake, hatari lazima itokee hapa.
Kila muda atakufunga. Kwa sababu anajua hatari ilipo.
Huyu anapiga on target, kwa nini mimi nisisogee? Haya pale angechukulia Mpanzu kamaliza. Magoli kukosa yapo tukatai, lakini angalia alichokifanya jana Dese kwenye nafasi tatu kwa hukumu zote.
Dese.
Zote. Dese jana kapata nafasi hizi zote kwa hukumu.
Tatu. Mimi kilichonifurahisha
Na kwenye hukumu hakuna nafasi ngumu kama ile ya mwisho. Wao unaoiona rahisi.
Miraji ile kipa kampa hivi.
Chagamba. Seka mwenye kazi yake ndio unaona akafanya urahisi. Lakini Seka sio mwenye kazi yake. Ile kipa anafanya pam afu anaokota tena. Aendi. Anajua Mpanzu kashamaliza.
Kwamba angekuwa mwingine angelibutua.
Anajua Mpanzu kashamaliza, lakini kajua kabisa huyu kapiga on target. Yule binadamu anaweza akateleza. Kwani Kagere kafunga magoli mangapi kama yale?
Lakini
Kagere kashatupa ushindi sana magoli kama yale pale yale.
rebound mtu anamaliza. Lakini na wewe mwenyewe ni kama yani unakunja kunja kona.
Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba, mimi nishakwambia. Ateba, Dese, hiyo yote kwangu mimi atoanza sawa.
Ila utazungumzia dakika 90 zake.
Nitazungumzia dakika 90. Sasa huyu Dese huyu mimi akinipa mechi 3 4 kwa kiwango kama cha jana, labda sipate nafasi.
Ateba tu chaguo la kocha basi.
Sijui unanielewa. Lakini kama anapata nafasi alafu ananipa kiwango kama cha jana, kwenye nafasi 3 anafunga moja au anafunga 2. Si ndio? Chagamba huyu Ateba hatusubiri.
Miraji.
Lakini ukiangalia Ateba na Dese, huyu sinaona kama hivi jana kamshawishi kocha, anaweza akapewa mechi 3 mfululizo. Umeona? Anaweza sikupe kama kile na nafasi anapata. Akaenda kukosa magoli ya wazi kabisa.
Lakini Miraji, tuchukulie kipindi ambacho Dese alikuwa hachezi, kipindi ambacho anaingia, kipindi kile mnacheza mechi za mwanzoni.
Ndio. Ndio.
Alikuwa perform hivi ambavyo tunaona kama sasa hivi. Ila mimi binafsi kwa namna ambavyo nimemfuatia takriban mechi 3, naona kile kichwa kinamsumbua pressure tu ile, pressure ile Miraji.
Unaweza kaa so pressure, unaweza kaa benchi limechangia.
Limemfunza.
Akaongeza mapambano. Benchi nalo linachangia, benchi linachangia Chagamba.
Alichonifurahisha mimi.
Benchi linachangia.
Alichonifurahisha mimi ni kwamba yani
Unapata nafasi unaongeza mapambano. Mwangalie Duchu. Umeona? Duchu sehemu ambazo alikuwa anazopelekwa kupata material, umeona tunampa muda, anatuonesha kama kweli tulistahili kumpa muda. Umeona anashoma Kapombe mwenyewe analidhika. Umeona kitu anachokifanya nani? Anachokifanya Duchu. Anaona ya bwa mdogo, bwa mdogo kweli unafuata nyayo zangu.
Miraji kwa ligi yetu ni rahisi kwa mchezaji kama Steven Desse Mukwala kupata hat trick mechi ya ugenini?
Ushanielewa eh? Ya. Ngumu sana Chagamba.
Ngumu
Kwa mechi anazocheza Simba, ngumu.
Ngumu.
Kwa mechi anazocheza Simba ngumu sana Chagamba. Chagamba mimi sikufichi, Coast tuliwawahi tu.
Lakini ile mechi half time tu ingeenda 1-0 ile. Cha pili ungeona shughuli yake.
Lakini
Yaani wale Chagamba hawakuamini kama zile ndani ya dakika 2 tutapiga ile chuma ya pili.
Miraji, mimi
Alafu angalia tulivyowahi tena. Tulivyorudi tu kipindi cha pili, hawakuchukua hata dakika 15 wamekula chuma ya tatu.
nafikiri kama Mwambusi alikaa na kikosi chake kuwasoma Simba, alichukua CD ile ile ya Simba dhidi ya Coast 2-2 akawapa waangalie. Jana wamekopi wakapesti. Walijua kabisa kwamba muda wowote tutapiga magoli yetu ya mbali 2-2.
Chagamba jana sisi tulikuwa tupo makini afu tulikuwa tuna morali. Kipindi ambacho hamna Chagamba jana walibadilika, walichangamka sana Coast.
Mimi naona hajabadilika Coast.
Angalia jinsi walivyokuwa wanafika.
Lakini umeona kipindi ambacho nyinyi mlikuwa walikuwa nafika kweli.
Angalia jana walivyokuwa wanafika. Yaani jana wale walikuja kweli kwa mapambano. Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Umeziona hizi timu za daraja la kati, ukiwahi kuzifunga kipindi hawajafika kwenye malengo yao, oya wanavurugukiwa vibaya.
Umewachanganya. Umewavuruga. Plani zote zinaondoka. Kama jana.
Yaani mimi sikufichi, hakuna kosa walichochanganyikiwa kama goli la pili. Unajua Chagamba ziliongezwa dakika 2 eh? Unanielewa?
Ndio.
Wewe angalia ile goli lilivyoingia, angalia wale mabeki walivyokuwa wanapiga na kelele.
Maana yake alikuwa anajua twende 1-0, tukirudi ili tuna force mapema.
Yaani plani kama vipi hata 1-0 eh. Yaani wale lengo la kwanza twende half time nyau nyau. Lakini tulivyowahi akona baridi twende half time 1-0.
Likaharibika. 1-0 sio issue.
Chagamba tulivyochukua ile goli la pili walipagawa. Unajua walipagawa? Alafu waliporudi kipindi cha pili wakapigwa tena mapema chuma ya tatu.
Wakapigwa mapema. Yaani matilio ya kocha hajakaa.
Wakaona mechi ishaisha.
Lakini Miraji jana mimi nimejaribu kuangalia Coast, nimejaribu tena kuangalia Coast jana kuanzia dakika 60 mpaka 90. Yaani mlikuwa mnamiliki mpira, mkiwapa na wao baada ya kufanya malengo ya kwenda golini, nao wanashindana kumiliki mpira. Wakati huo wako 3-0.
Unajua Chagamba, sisi kipindi ambacho tumepata goli la tatu tulipunguza spidi. Lakini
Na mliridhika Miraji, yani timu yenu bwana.
ukija kuangalia, subiri Chagamba, kwa mechi za ugenini kama Coast kumpiga goli tatu. Alafu sijakwambia sisi ule uwanja kwanza tuna mavumba nao.
Ulishai kuzungumza nyuma ukasema kwamba ashapigwa mtu 7 pale, huyu huyu Coast ashafia pale.
Ushansoma. 2021 Coast anakula 7 pale. Na Boko anapiga hat-trick, yeye anapiga chuma tatu.
Kwa hiyo huu ni mrudio.
Chama anaeka 2, anapiga na Hassan Dilunga. Goli moja limenitoka, sijui alipiga nani, lakini Dilunga alifunga. Chama anapiga 2, Boko anapiga 3. Sijui unanielewa? Pale pale akanuti.
Kanuti
Kanuti anapiga msumari nao. Chuma 7 anakula pale, 7-0 ujue. Kwa hiyo sisi kwanza Shemli Abedi Arusha nyumbani.
nyumbani. Kwa jana mliridhika.
Ushanisoma Chagamba. Sisi jana tuliridhika, lakini kwenye kuridhika tukataka kufanya kitu cha hatari. Unajua Chagamba, kwenye mchezo wa mpira unapokuwa upo vizuri, mwenzako kashakasirika, usije ukaridhika kwenye mapambano.
Wakati bado mnapambana.
Bora uridhike kwenye staili ya uchezaji, lakini pale panapohitaji mapambano ukilegeza mguu anaweza akakuvunja.
Pambana.
Yaani kipindi ambacho mtu anaenda kupiga kibambi, wewe ukichukulia hize.
Ananyooka huyo.
Kuna kipindi sisi tuliridhika mpaka kwenye upande wa mwili. Ushanisoma mpaka upande wa mwili mapambano tuliridhika. Ikawa ize sana. Umeona mpaka Blaza Hamza kwenye box anataka kupiga chenga.
Akataka kuchekecha mwamba akapita nayo.
Manake Karabusha Mo asingekuwa nyuma ya Blaza Hamza, ile kamba ujue.
Kamba.
Ile kamba ndo mistake ambazo mimi nazozungumzia kila siku. Tukikutana na timu yenye hatari,
Kwa mistake kama zile.
mistake kama zile, tutasingizia vyumba vimepuliziwa dawa, wachezaji wamerudi wazito. Tumeona na Coast. Ushanelewa? Tumeona na Coast.
Na Coast.
Watu wenye spidi pale, penati au kamba ujue.
Au imewekwa ndani ile. Au imewekwa ndani.
Penati au kamba. Manake tukaridhika sasa mpaka kwenye maamuzi. Mimi karidhika, ile ni hatari Chagamba. Huwezi ukaenda juu karidhika. Mtu kashafungwa goli tatu ujue. Umeona mtu kakakamaa, anaweza akakutupa ukadondoka chini umevunjika bega ujue. Kwenye mapambano kakamaa kweli, pambana.
Pambana.
Kama kuridhika, ridhika kwenye staili ya uchezaji, lakini usipende kuridhika kwenye mapambano.
Sawa.
Utakuja kuvunjika sehemu ya uzembe. Watu wana hasira, watu washakula goli tatu, washakosa milioni 50. Hiyo haipo kwenye tag. Oya wewe.
Wataamua sasa wakuvunjie.
Hey. Tena lazima mtu anaweza akakuvunja kwenye mapambano. Goma si tumeenda juu tumeruka wote, wewe umelegea hivi.
Sasa refa, mi unanipaje kadi nyekundu wakati wote tukapiga penalti chuma?
Mtu akakutupa. Unanipa kadi nyekundu vipi? Shoda. Wote tumekwenda hivi. Wewe umelizika chini bega hauna. Kwa hiyo Kama tunataka kuridhika, tulizike kwenye kumiliki mpira, ila kwenye mapambano tupambane. Kupata goli tatu kwa Coast, umeona ni nyingi sana. Timu imepambana, imepata ushindi wa mapema, tumelinda tulichokuwa nacho, ila nasisitiza tunapobadilisha mfumo, umeona kama sasa tuhitaji goli, umeona basi kwenye mapambano tupambane. Tubadilishe mfumo wa kumiliki mpira, ila kwenye bato twende kweli bato. Yeah.
Miraji, katika kocha wangu bora mzawa. Kocha wangu bora mzawa, unajua nani?
Kocha wako bora mzawa?
Mzawa ndani.
Nitajie wewe nani?
Juma Ramadhani Mgunda.
Anko.
Ankali. Oa kile chuma hatari. Umekisikia hicho kizungumza juzi? Anakwambia itafika kipindi ligi yetu itapasuka mara mbili pap. Kuna hao watakao kuwa wanagombania ubingwa watajitenga, alafu kuna ligi ya chini huko ambayo jioni unalala ni wa 8, unaamka ni wa 16.
Chagamba, kwenye kugombania ubingwa tayari tushajitenga. Simba na Yanga.
Mshajitenga.
Nani sasa mwingine?
Ndo alishasema.
Awe nitajie mwingine nani?
Ndo amesema mshajitenga na huku chini mshajitenga.
Huku ndo bado sasa, huku ndo vipengele vyake ndo vinakuja. Lakini kwenye ubingwa nani?
Unalala ni wa 6.
Au hujamsikia Tausi juzi alivyoongea?
Atausi ashazungumza kashamaliza.
Chidi Tausi hujamsikia alivyoongea mechi na Namungo?
Ashamaliza.
Hujamsikia?
Ashamaliza tayari. Yeye hajataka tabu.
Mimi niliongea jamani.
Tusidaiane.
Jamani, hizi sherehe za watoto wadogo hawa kwenda kuwafanyia birthday hawa sio siku zao za kuzaliwa, kwa sababu kamfunga Simba, zitawakosti Azam.
Azam. Kasulu.
Kimetokea nini? Chidi Kanalo kaona bora nilitoe kwenye mic.
Mapema.
Kalibadilisha tu kwa sababu mkubwa, lakini si tumeelewa nini kaongea. Sijui unanielewa. Nikakwambia Chagamba, Azam msimu huu kaja na falsafa kukamia wakubwa. Maona akikamia wakubwa sheria ziishe. Angalia alivyomfunga Yanga. Wiki mzima watu wanakula mabiliani Chamazi pale.
Waya, waya.
Sijui unanielewa. Angalia kwa Simba.
Hatari.
Wewe unachekelea umesuluhu na Simba kati umempa pointi 4 huyo. Wewe kweli unajitambua kichwani wewe?
Umempa 4.
Umempa 4.
Mwafashere.
Umempa 4.
Simemzuia asiende.
Mwaka jana umempa tena 4. Simba ya Limonti umempa pointi 4. Simba sio ya Limonti unampa pointi 4. Unachekelea nini wewe?
Sasa umemzuia asiendelee na mapambano.
Nani?
Umempunguza asiendelee na mapambano.
Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Umefanikiwa.
Ukitaka kuchukua ubingwa, ukitaka kuchukua ubingwa hapa nyumbani, ukiwa una matokeo mazuri kwenye hizi timu za daraja kati, si ndio? Katika timu mbili ambazo zinakusumbua, hakikisha unagawana nazo pointi, unaweza kuwa bingwa.
Wadogo wadogo twanga.
Maanake kama Yanga anakufunga raundi ya kwanza, mfunge ya pili. Umeona Azam kama umemfunga raundi ya kwanza, ya pili mlazimishe suluhu. Kwa mahesabu ya Simba imebaki kwa Yanga tu basi. Lakini kwa Azam sawa.
Imeenda fresh.
Kwa Azam fresh, fresh kwa Azam. Yaani kwa Azam kuchukua pointi 4, yale ndio mahesabu ya kikubwa. Yaani Azam ukitaka kuchukua ubingwa, hakikisha unachukua 4, asikufunge. Mtu akubadilishana naye pointi ni Yanga peke yake.
Kwamba huyu anaweza kanifunga nikamfunga.
Lakini Azam chukua 4, we bingwa. Wewe bingwa. Kwa hiyo kwa Azam sisi mahesabu ni sawa. Tumetoka pale kwa sababu unajua Chagamba, mimi sikushangaa kusuluhu na Azam. Sijui unanielewa. Mimi nimeshangaa zile nafasi. Umeona na magoli ya marudio, lakini kuchukua kwa pointi 4 kwa Azam ni mahesabu mazuri kwenye ubingwa. Kwa nini tunafungwa magoli ya marudio? Kwa nini tunakosa nafasi? Sijui unanielewa? Afu Dese jana anaenda kutufurahisha, anafanya kitu ambacho sisi tunachokihitaji.
Yaani manake Dese angekuwepo ile mechi na Azam.
Mimi nimekwambia mastreka wa Simba yoyote ataanza. Unanielewa?
Bora huyu.
Tutamzungumzia kwa ile mechi kwa sababu gani? Mimi naona wale wale hawana mwendelezo.
Hawana mwendelezo. Bwana, nikukumbushe kitu kimoja kwamba stori zangu mimi na Miraji mara moja zilikuwa zinawezeshwa na wababe wataalamu wa kukupa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya makazi, lakini vile vile kwa ajili ya biashara. Lakini kukumbusha kwamba MJN makao yao makuu yanapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukaskani wakati mimi na Miraji bado tunazidi kuunguruma, ukakata bima yako mtandaoni. Bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, lakini visiwani Zanzibar kazi yao kubwa masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji, na namba yao ya simu ni hii hapa. Bila kusahau tulikuwa pia na Kauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yake, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Mbabe watatu ambaye tulikuwa naye ni Ego Motors, ambao hawa wanakuagizia gari ya ndoto yako kwa kupitia njia ambayo ni nafuu na ni salama sana kwako. Yaani unamiliki gari kupitia njia ambayo ni nafuu na salama kwako. Unaweza ukamiliki gari kutoka Ego Motors kwa kulipa cash moja kwa moja, ukachagua gari unayohitaji tukakuletea, lakini vile vile Kama hii itakushinda, tunakupa njia ya kulipa kwa awamu mbili, 50% unapewa gari yako unamalizia 50%, lakini vile vile iko njia tunaita ndinga kibubu, unaweka mdogo mdogo, pesa yako ikikamilika, tunakuletea gari unayohitaji. Kumbuka ya kwamba ukinunua gari lolote Ego Motors, Triangle, kapeti ya matope pamoja na kuwekewa full tank ni bure kwa kila mteja ambaye anachukua gari kutoka Ego Motors ambao tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam, Igesa Road pale Sinza. Asante sana kwa kutufuatilia Miraji kwenye jambo la Mzee Saidi.
Oyo.
Nataka nikanunue sijui kanzu, sijui suti.
Oya, oya, afu sijakwambia mwanangu, Kauga kashusha mzigo kwa ajili ya ofa. Kashusha mzigo kwa ajili ya Ramadhani, alafu mzigo wenyewe mwanangu bei ya ofa.
Ule ulionyoka ule wa juzi.
Kitonga.